Please subscribe to my YouTube channel.
Timu imesha kwa watu wakubwa. Mimi sijui kama wanategemea wazazi wao, mimi sijui hilo.
Lakini niliona kati ya mashabiki wa timu ambayo mnaenda kuchuana nayo wanasema kwamba kama ni dawa wanayo na wameshaagiza dawa kutoka Kongo na zingine mpaka eti za Mai Mai, eti wameshaongea na Yakutumba ameagiza dawa zingine zitafika leo Jumapili.
Ndio.
Labda hilo limekaaje kwenu, kwa sababu inasadikika hata na nyinyi mambo ya ushirikina katika hii michezo mnaiweza sana. Sijui labda unaweza ukatuambieje labda.
Msingi wa nyumba unajua mwenye nyumba.
Okay.
Kabisa.
Sasa sisi kama wafuatiliaji wa mpira hapa Marekani tunaopenda mchezo wa mpira, labda ungetaka kuelewa kwamba Afro United nayo huwaga inacheza na mambo ya giza.
Hapana, sisi hatutegemei sana dawa sana. Hapana.
Hamtegemei dawa, lakini mnayo dawa.
Hazipo. Dawa ya kuaga, hata Ulaya na dawa. Unakuta wale magolikipa hatuna dawa sisi.
Lakini mnayo dawa.
Dawa tushamaliza pale kote. Afu mambo ya dawa tutakuwa nayo.
Lakini zamani mlikuwa nayo.
Yaani sisi dawa timu ikiunda kama vile timu, ukiunda familia yako lazima iwe na mzizi.
Ina maana Afro ina mzizi.
Unaona? Tayari sisi tushamaliza huko. Kama wenyewe wamesema wameagiza ya kutumba, wameagiza kina nani?
Okay.
Sawa, usiwaje. Hao ni watoto wangu. Au yaani ukiamua kwenye wao wanatembea kote kule kote Afro kule.
Hii ni Mr. Money TV na leo tuko na kiongozi wa timu ya Afro United. Tutaenda kupiga naye mastori kwa ajili ya sakata ya mechi ya kibabe kabisa. Habari yako kiongozi?
Salamu mtangazaji.
Nasikia tuna mechi hapa Ohio Akron, na wewe kama kiongozi na aliyekuwa kocha wa Afro United, vipi maandalizi yenu kwa hii mechi ya kibabe?
Sio machi ya kibabe, ila tu washabiki ndio wanasema hiyo machi ya kibabe kwa sababu hawa ni tunawachukua kama vile tu academy yetu. Kwa upande wangu mimi sione kama tuna mechi ya kibabe, lakini wakipenda mechi ya kibabe Afrika pale pale. Afrika kwa na dharau game ya nyumbani hapana. Au tufungwe na timu ambazo zinatoka nje kuliko kufungwa na timu ambayo tumesha state moja. Ni vigumu sana.
Inasemekana ni mechi ya kibabe kwa sababu ni watu waliotoka kwenye timu ya Afro United, ndio maana inasemekana ni mechi ya kibabe, na wanasema kwamba Afro United ni timu ndogo kwa sababu hamujawahi fanya chochote hapa Marekani kwenye game zote ambazo mshawahi cheza.
Hakuna timu ambayo inaweka historia Marekani kama vile Afro. Kwa sababu sisi ambao tunakaa Afro ndio tunadharau Afro. Nikupatie mfano kidogo. Afro kwenye state zote za Ohio hakuna timu au klabu yoyote ambayo inadai Afro goli tu la mkono, haipo.
Ndio.
Ndio kwanza ukubwa wa Afro hiyo.
Okay.
Cha pili, Afro sisi tuna wachezaji ambao sisi tukiwatoa hapa wakienda timu zingine wanakuwa maarufu. Ndio ukubwa wetu. Sasa
Hivi mchezaji gani labda wa Afro ashawahi kutoka Afro akaenda cheza timu nyingine na akaenda fanya vizuri?
nitakupa mfano ambao uko wazi na sio wa kuficha. Presque wachezaji ambao wanacheza hapo Cleveland walikuwa hapa Afro United, ilikuwa timu ya Afro United, wakajikata wakaenda. Na hao wengine wametoka kwa Afro wakaenda kwa hapo Akron Revolution, walikuwa wachezaji wa Afro. Ndio ukubwa wetu huo sasa. Na wengine wameshatoka nje ya Afro wanacheza Columbus, ni ukubwa wa Afro huo sasa.
Ni labda vile walitoka hapa wakaenda siri nyingine, sio kwamba walitoka hapa wakaenda cheza timu nyingine.
Hapa sio wawezi kutoka, walikimbia benchi zimewazidi wakaenda kufungua timu yao. Na wapo mpaka sasa hivi na timu yao ni kubwa. Sasa hivi ni timu kubwa hapa hapo huyo. Yeah.
Okay, twende hapo hapo kwenye benchi zaidi. Na inasemekana hii mechi ambayo munaenda kuicheza na Revolution ni kwamba walijiondoa kutokana na makocha na zaidi wewe kipindi upo kocha.
Ndio. Ndio.
Una ile kasumba ya kuweka wachezaji wamoja ndo wachezaji wangu, kwa sababu hao nilitoka nao kambini, ya kwamba wewe ulikuwa kocha kuanzia kambini, kwa hiyo hawa ni wangu na hawa ndo marafiki zangu, ndo mara nyingi nawaweka uwanjani.
Ndio.
Labda imekaaje hiyo?
Asione hakuna binadamu hawana uzuri. Wakati mimi nilianza hii Afro nilikuta hapa au huyu mtangazaji ambaye anatushika kamera hapo ndio alikuwa goalkeeper wa hii timu. Huyu hapa Hussein.
Hussein Baba G.
Wa Hussein wawili, kuna yeye na mwingine hapa hajafika hapa. Ndio alikuwa wa goalkeeper wa hii timu. Hii timu nilikuta depo alianza kucheza game zao zote. Hakujai hata kuduna timu yoyote ile pale. Kwa nini? Kocha wao ambaye alikuwa asimamia, nakuta kocha yupo kazini, wachezaji wanacheza game. Ikawa kama vile mchezo.
Okay.
Ide zote ya uchezaji. Nikachukua hiyo timu. Nikaanza kuambia mimi, cha kwanza mimi sipendi mchezaji ambaye anakunywa pombe. Ukiwa mchezaji ambaye anakunywa pombe nitakuona kama vile mchezaji, lakini kwangu mimi sikuwa kwenye moyo sana. Kama unapenda kuongea na mimi, achana na pombe. Na hapo ndio Sasa kwenye starehe, sasa kwenye mpira hauwezi kuja kuna zoezi na kunywa pombe, kwenye game unacheza pombe mikuaje.
Pombe ni starehe kwao labda.
Maliza game, kuna wakati wa starehe. Hata sisi Afro tukifunga game siku ya posho, siku ya Mungu, sisi ni starehe yetu. Waulize watangazaji wanafikaga kila kitu tunakula.
Ina maana nataka kumaanisha kwamba muda wa mazoezi aheshimu muda wa mazoezi, na kama ni pombe akunywe siku ambayo sio ya mazoezi.
Hata Ulaya vinakuwa. Kama unaona kiwango cha Ronaldinho kilishuka kwa sababu ya hii starehe. Hawezi kwenda kustarehe, unaweza kufanya mazoezi na wanawake na pombe, haviendaki.
Sasa lazima wanawake ni lazima kwenye maisha ya binadamu, na pombe nayo ni hiyo yote ni starehe.
Sasa mpira kwanza, focus kwanza mpira, wanawake wanakuja sana kwa sababu wanawake ni wengi.
Okay.
Wewe.
Vipi labda unaahidi mashabiki wa Afro United na Marekani nzima ambao wanafuatilia na wanasubiri hii game kwa hamu, unawaahidi nini kwa maandalizi yenu kama viongozi wa Afro United?
Afro mimi sisemi kwa upande wangu, Afro ni timu kubwa. Mimi siwezi kuahidi eti nasema mimi ukubwa wangu mimi utauona Instagram.
Kwa ukubwa gani labda?
Instagram yangu mimi ndio inanipandisha ukubwa wangu. Cha pili tunaelekea kwenye uwanja.
Labda ukubwa wako Instagram kwa followers au kwa lipi labda?
Followers, kwa sababu tukifanya vyema wa followers wanaongezeka.
Okay.
Ukifanya makosa hata Ulaya ukifanya makosa followers zinafanya nini? Inashuka kidogo. Na sisi kwa sasa sisi sasa base yetu sisi kujuu kwa sababu ya nini?
Okay. Okay.
Tukitoka hapo Ohio twende Kentucky, hakuna timu ambayo inadai Afro. Twende Tennessee, hakuna timu ambayo inadai Afro. Twende Wisconsin, Fizi ya Wisconsin hatudai. Lakini member ya Wisconsin haidai Afro. Tukienda Iowa, Iowa Des Moines inatudai. Ndio kubwa wa Afro. Tukienda Indianapolis, hakuna timu ambayo inadai Afro. Sasa ujiulize sasa hawa ambao wanasema sisi ni wakubwa wetu, ni wapinzani wetu, wadai timu gani? Wadai timu gani hapa? Hapa kwanza Akron. Hapa so Akron tu Ohio, wadai timu kubwa gani, timu gani kubwa?
Yenyewe ni timu ambayo bado imejiondoa kwenu na ina mazoezi makali sana, asubuhi, mchana, jioni, siku za weekend, ina maana Jumamosi, Jumapili wapo, yani wapo makini kwa ajili ya mpira tu, na zaidi wameona kwamba mechi yao ya kwanza waanze na wapinzani wao na ni nyinyi Afro United, na wanaahidi vikali kabisa mashabiki zao na viongozi wao wanasema kwamba liwalo na liwe, bora waingize bao la mkono.
Ndio. Sawa, mimi nachukulia hapo si eti ni timu ndogo. Mimi wakati nilichukua hawa watoto au hii Afro ilikuwa wakati niliwachukua hapo, game yangu ya kwanza ilikuwa Mbondo ya Buffalo. Wachezaji wote ambao walienda kucheza mechi Buffalo, sema kocha, sisi bado hata kuweka na timu kubwa. Nikaenda kuwapeleka Mbondo, tukawini goli moja pale Buffalo. Mechi yangu ya pili ni Umoja Kentucky.
Okay.
Ndio mechi yangu ya pili kutoka Mbondo nikaenda Kentucky, wiki ambazo zinafuatana hizo. Nikaenda kuwini Umoja goli 2-0 pale kwa Umoja Kentucky. Sasa hawa timu yao ya kwanza kucheza nao sio sisi. Wacheza New Talent pale Cleveland wakapiga goli 2.
Okay.
Useme hivi tatizo yao wenyewe wanakusanya timu, lakini hii ilikuwa na moyo eti tunaweza kushinda timu kubwa. Ule moyo hawapo. Kwa sababu nini? Uongozi wao. Mimi kama mimi kiongozi wa Afro United haiwezi kucheza game mimi nafanya kazi.
Okay.
Hapana. Kwa sababu ya nini? Kuna umuhimu wangu katika ile timu. Na mimi kama vile kiongozi lazima jicho langu iwe pale, naangalia makosa yanafanyika kwa mchezaji fulani, naweza kuangalia mchezaji mwingine, naweza kuongeza nguvu pale. Ndio kazi ya uongozi. Sasa unakuta wewe timu yako inacheza mechi, wewe ukiongoza haupo, support yako wewe haipo, watoto wanaenda wanatoka nje, wewe kiongozi unabakia nyumbani. Sasa hauwezi kuwa na timu kama hiyo. Lazima uwe na timu bega kwa bega, na ukubwa wa timu wenyewe kujipandisha. Sio tu wetu wacheze na sisi wajipandishe juu sana, waje wakaze mguu na Medicaid ziwe na Medicaid ziwe kubwa kabisa, kwa sababu Medicaid kama wala hawana Medicaid Afro wanajua Afro.
Ewa, mujiandae, mujiandae, watalazwa sana.
Mimi Afro sikufundisha Afro pia kama vile wa Arsenal, nifundishe Afro pia kama vile wa Chelsea. Kama una nguvu kwa Afro kupata list, ndio maana nikuta wengi walikimbia bench.
Hizo ni mbwembwe za kiongozi wa Afro United.
Kwa ndio mimi nasema ukweli. Medicaid, wao na Medicaid ambazo zinatumika kazi, kwa sababu mimi akiumia kwangu asili nikimtunza, kwa sababu mimi mchezaji wa Afro namtunza kwa pesa zangu mimi mwenyewe, kwa dawa zangu mimi mwenyewe.
Okay. Kweli. Ina maana hata pesa mnazo.
Sisi yani hakuna mchezaji wa Afro mzazi wake ameshamtunza nyumbani kwake, hayupo.
Ina maana mnataka kumaanisha kwamba hii timu ambayo mnaenda kucheza nayo ni bado watoto wengi hawajaanza ingia kazini, wengi wanategemea mama zao.
Mimi sijui hilo kwa sababu wenyewe wanasema ni timu. Ni timu imesha kwa watu wakubwa. Mimi sijui kama wanategemea wazazi wao, mimi sijui hilo.
Lakini niliona kati ya mashabiki wa timu ambayo mnaenda kuchuana nayo wanasema kwamba kama ni dawa wanayo na wameshaagiza dawa kutoka Kongo na zingine mpaka eti za Mai Mai.
Ndio.
Eti wameshaongea na ya Kutumba ameagiza dawa, zingine zitafika leo Jumapili. Labda hilo limekaaje kwenu, kwa sababu inasadikika hata na nyinyi mambo ya ushirikina katika hii michezo mnaiweza sana. Sijui labda unaweza ukatuambieje labda.
Msingi wa nyumba unajua mwenye nyumba.
Okay.
Kabisa.
Sasa sisi kama wafuatiliaji wa mpira hapa Marekani tunaopenda mchezo wa mpira, labda ungetaka kuelewa kwamba Afro United nayo huwaga inacheza na mambo ya giza.
Hapana, sisi hatutegemei sana dawa sana. Hapana.
Hamtegemei dawa, lakini mnayo dawa.
Hazipo. Dawa ya kuaga, hata Ulaya na dawa. Unakuta wale magolikipa hatuna dawa sisi.
Lakini mnayo dawa.
Dawa tushamaliza pale kote. Afu mambo ya dawa tutakuwa nayo.
Lakini zamani mlikuwa na
Yaani sisi dawa timu ikiunda kama vile timu, ukiunda familia yako lazima iwe na mzizi.
Ina maana Afro ina mzizi.
Unaona? Tayari sisi tushamaliza huko. Kama wenyewe wamesema wameagiza ya kutumba, wameagiza kina nani?
Okay.
Sawa, usiwaje. Hao ni watoto wangu. Au yaani ukiamua kwenye wao wanatembea kote kule kote Afro kule isha pitaga. Unaona?
Okay.
Na kwenye ambao wanaenda huko nyuma sisi ndio tuliwaacha sasa. Kwenye ambao wanaenda sasa kwa tuliwaacha huko nyuma ndio wanawapeleka. Ndio kwamba hivi wanatereza fasi ambao wenyewe mimi nawasikia huruma kwa sababu wakifungwa hii timu itaishia hapa. Yaani ndio huruma wao kwa sababu mimi hata ile revolution ile ndio ni New Talent niwaambia hivi mtawafunga.
Okay.
Wakati niwafunga mimi timu igawanyika mara pili.
Okay.
Unaona, nikamwambia hapana. Waliambia kocha tosocho au ubakie huko huko Cleveland.
Okay.
Sipendi tamu nilete uchafu huko. Kwa sababu hawa ni watoto wako wachezaji 45. Sasa wachezaji 45 ni watoto kwangu mimi, watoto staff yao wote kuanzia staff kwa wachezaji wote watoto kwangu.
Ndugu yangu, unawaita watoto lakini? No. Okay.
Lazima ni watoto kwangu. Staff yao kuanzia staff yao mpaka kwa wachezaji wako kama 50 na vitu. Sasa imagine 50 na vitu, kila mtu anapenda acheze mechi. Alikuwaje?
Na kucheza mechi inatokana na kiwango ya mchezaji.
Hata Ulaya alikuwa hapo na ndio hapo nakwambia vile bwana wengi walikimbia ku Afro kwa sababu nini?
Yeah.
Hawana zile namba za kupigania. Mchana kwa wanapigania namba.
Lakini inaonekana labda ulikuwa hauna ile maandalizi mazuri ya kumwandaa mchezaji ambaye yupo kiwango cha chini ili aje kuwa kwenye kiwango cha juu.
Ingekuwa eti mimi sina maandalizi mazuri, hii New Talent ingesimama hapo Cleveland.
Yeah. Yeah.
Ndio mfano wangu wa kwanza nakwambia ukweli. Waulizie wachezaji wa ambao wametoka ku Afro, waulizie kwa New Talent kulikuwa wachezaji wangapi wa Afro, atakwambia 10 na vitu. Na ndio nimesomesha timu ya New Talent iko pale mpaka hivi iko pale. Unaona? Kwa sababu nini msingi wangu ambao nimewalea hapa. Ndipo 2017 ndio nilianza kuwalea hapa. Wakatoka hapa 2021. Wakatoka hapa wakaenda kuunda timu pale New Talent iko pale mpaka imara. Sasa kama hata niwaambia watangazaji na wapenzi wa mpira, level ya Afro hiyo haiko.
Wa mpira, mashabiki wa mpira.
Nasema ukweli kwa sababu hiyo haipo kwa sababu sisi level zetu tushapita hapa kote.
Hapana Marekani hiyo tu.
Na ndio maana nasema hivi mwaka ujao sisi Afro kama vile kiongozi tushaweka kila kitu. Mchezaji ndio kujiunga na Afro lazima alete dola 500. Unaona? Dola 500 kujiunga na Afro kwa sababu
Revolution kazi mnayo kwa sababu kiongozi anasema kwamba yani kujiunga tu na hapo inaomba kuweka hela sasa dola 500.
dola 500 mwaka ujao.
Sasa mtaweza kweli? Yani natakiwa mjiandae vilivyo.
Wasimamishe timu yao hiyo kubwa. Sio kama ni ukubwa wetu, mwakani utatuona. Mwezi wa 8 ndio Afro kucheza game za hapa hapa na hapa. Mwezi wa 9, mwezi wa 10 tunakata tiketi tunaenda wapi? Arizona.
Okay.
Tunalipwa ligi ya Arizona. Imagine Marekani nzima kuanzia Iowa kushuka hapa. Uongozi ambao unasimamia ligi za Arizona wameona Afro ndio timu ambayo inacheza mpira mzuri na wako na timu ambayo ina focus na mpira uwanjani. Tumealikwa kwenye ligi ya Arizona mwezi wa 10.
Labda wamewaalika kutokana na kujipendekeza kweli.
Sio kupendekeza kwetu, kwa sababu ubora wetu uwanjani.
Yeah. Okay. Na game hii mmeenda kuichapa hizo tarehe ambazo mumeziandaa nyinyi. Sasa na inasadikika nyinyi katika game zenu huwaga mkubali kutokana hata bao ni la halali na mwamuzi wa mwisho ni referee. Lakini mara nyingi Mkipigwa bao huwa mnakataa, na zaidi nyinyi viongozi ndio mnaingia kupigana na marefari. Labda hii huwa inatokana na nini?
Hautaonaga siku moja Afro ikatae goli. Hata depo nianze. Mimi mwenyewe kwa mimi ndo mtu ambaye na sipendagi mchezaji alete fujo.
Okay.
Unaona? Afro tukicheza game referee au wa kwetu atuonee sisi tutakuwa tumaliza mpira bila shida yoyote. Hautaonaga wewe ku YouTube za wa Petit Master uangalie mpira wote.
Okay.
Hakuna mpira wa Afro tutasaka goli na mpira unaishia pale haiko kwa.
Kuna game fulani ya nyinyi na Lancaster. Niliwahi ona vurugu kubwa sana ya nyinyi, sijui mulipigwa, sijui ilikuwaje vile, ikafikia nyinyi viongozi ndio muliingia mkaanza kushikana mashati na viongozi wengine mpaka na marefari. Sasa labda ile ilikaaje mpaka nyinyi kama viongozi uone mliweka aibu kwenye game ya mpira hapa Marekani na Ohio nzima na zaidi yako?
Hakuna. Mambo yote siku hizi yaisha online. Ukienda kwa online mtandao andika Afro Lancaster. Hauziona mechi kwanza sisi na Lancaster inakuwa kama vile classic. Ni timu ambazo sisi wenyewe kwa tunakuwa na ushabiki.
Ina maana hata mpigwe bao la halali nyinyi muwaga mkubali.
Yaani sisi tukifungwa tunakubali kufungwa kwa sababu sisi na Lancaster hatunakuwa na ugomvi wote ule. Hata siku moja utaona hiyo siku.
Yeah.
Tukienda kwao ni vile vile mpira kwa amani. Wakija kwetu mpira kwa amani. Wende ku Upendo TV, wende ku Mr Money TV, utaona mechi zote sisi na Lancaster hakuna fujo ambayo inatoka hapo.
Okay. Labda nyinyi na Lancaster mpoje labda kwenye
Pennsylvania nzima yote hakuna timu ambayo dai Afro.
Okay.
Nakwambia level zetu sisi hii hapa, yani hapa kwetu kwanza wawili.
Mnawadai ama wanawadai wao Lancaster?
Yaani Pennsylvania kama ina siri 10 zote tunadai kila timu goli na mamechi.
Okay.
Lancaster tunadai mechi 3 na goli zaidi.
Labda tuende kwenye hili ambalo tunaliongelea zaidi, ile la hii mechi ya Revolution na Afro United.
Revolution. Ndio.
Labda upande wako unajivunia kuwa na wachezaji ambao walikuja wameshajiandaa au wameandaliwa kuanzia camp, wakina Olivier, wakina nani tena, Esimo, Chanza.
Simo.
Labda hao unajivunia kuwa na hao, ndio maana unaona kwamba wale ni madogo kutokana na miaka.
Sio eti kwa sababu ni wadogo. Olivier alikuja kambini ya Rugusu, kiwango chake kishakuwa chini sana.
Kwa nini wewe kama kocha ukuandaa kiwe tena juu? Kwa sababu alikuja na kiwango ambacho kiko juu.
Aha. Ni kufuatana na schedule yake mchezaji na focus yake ambayo kwa sasa hivi. Olivier ni mtu ambaye sasa hivi hapana majukumu ya familia.
Yaani Olivier Maringo au feri sana au kujipandia. Si kila mtu ana majukumu ya kifamilia yake.
Hapana. Hata Olivier yeye amesha kuwa na familia yake binafsi. Cha pili, ana kitengo ambacho anatumikia Mungu, ni mchungaji wa kanisa.
Wewe si mchungaji.
Unakuta mimi naomba kanisa hapana. Unakuta wakati ya mazoezi ya mingi hivi iko kanisani hivi sisi tunaenda kufanya mazoezi. Unakuta anafika hapo saa 12 atafanya mazoezi kama vile mwenzake ameanza saa 10. Unakuta atakuwa level moja, lakini majukumu ya familia inamchukua zaidi sana.
Okay.
Yeah. Sasa wale ni masingo. Sasa kama wale ni masingo hawana muda, kama mama yake ameandaa chakula pale nyumbani, ajui kwanza mwenyewe ambaye ni zile mboga ni nani nyumbani kwao.
Si, Masingo nao wanaemea lakini.
Unaona? Sio wengi, sio wengi.
Na wanaenda masteti kutafuta mademo nini
Matatizo kwa sababu pesa za masingo zinaishia kwa mtandao, ndio hivyo kama unasema hapo. Kutembea na kununua nguo na viatu basi.
No, lakini wanakuwa wameshagharamika ndani ya nyumba nini na familia.
Lakini hata bili ya nyumba wengi hawalipi. Unaona? Hata bili ya nyumba wengi hawalipi.
Wewe ushawahi kuishi na masingo wangapi?
Siwezi kuishi na siku kwa sababu akili zangu mimi najua sana.
Eh bwana, hii ni Mr. Money TV na mimi ni mtangazaji wako Bikero. Bado tunaendelea na kiongozi. Tunaenda kwenye ukingoni kabisa wa hili sakata la mechi ambalo linaandaliwa. Vipi labda nyinyi na Dragon ya Columbus, labda mkoje, labda mnawadai ama wanawadai?
Red Dragon ya Columbus. Red Dragon ndio timu ya kwanza kukaribisha Ohio.
Kwa lipi labda kwa kupigwa, kwa kipigo sana
Okay. Sio kwa kupigwa. Ni timu ambayo hawana wachezaji maalum.
Kweli kutokana na majina makubwa.
Unaona? Sasa hivi sio majina kwa sababu ile Columbus ina wachezaji wazuri.
Okay.
Yaani ikisimama hivi hiyo timu inaweza kuwa timu tishio Marekani, lakini hawana uongozi ambao unawapeleka mahala pazuri. Kwa sababu ya nini? Unakuta timu kama vile timu Columbus inaenda kucheza game Lancaster, inapeleka wachezaji wengi kutoka Buffalo ndio kufunga Lancaster. Wamecheza game na Indianapolis, wamechukua wachezaji kutoka Cleveland. Sasa unajikuta sasa wale wadogo wa pale Columbus na wale wakubwa wa Columbus wana kasi gani? Sasa ukubwa wangu mimi na Columbus nimpiga goli 12 hapa hivi. Anajua rekodi 12 hapa hivi.
12
Sasa mimi nakwambia mimi
au mliwalipa hela?
Ohio Timu ambayo inakuwa na upinzani kidogo na Afro ni Red Dragon, ni Dragon ya Dayton.
Mm.
Lakini ikifika mbele ya Afro kisha tena game tano zote anakula goli.
Okay.
Sasa kwa hiyo mimi siwezi kuwa mpinzani sana na Red Dragon, ila wenyewe wanapenda upinzani na mimi. Na wao nasema hivi, nikimaliza game na hawa watoto wa Aqua Revolution tarehe 1 wiki hii.
Unaweta watoto?
Mimi kwangu ni watoto. Unaona hao watoto wa Aqua Revolution nikimaliza nao game kama baridi haipo nyingi sana, wajiandae, Red Dragon watapata barua ya Columbus.
Mm. Mm. Okay. Labda unawaita watoto kutokana na hii ndo game yao ya kwanza, ndio maana unawaita watoto labda.
Hapana, mimi kwangu ni watoto.
Mm.
Red Dragon kwangu ni watoto kwa sababu mimi nasema kuanzia uongozi wao.
Okay.
Uongozi wao kwanza kocha wao, makocha wao wawili wale.
Mm. Mm.
Kama kabini ya ruhusu walianza kuangalia mipira sasa. Walianza kuangalia mipira 2010, 2020 na 20 na vitu huko.
Mm.
Lakini walikuja kambini kuangalia watoto na kwangu tena ni watoto.
Okay.
Sasa umri wangu na kwa lazima niite watoto.
Mm.
Siwezi kukuta pale mtu ambaye ni mkubwa kwangu, wote ni watoto kwangu. Kwanza uongozi wao kushusha wote ni watoto.
Okay. Labda ukubwa wako Afro United na timu zingine za hapa Marekani, kipi kinakufanya wewe ujidai kwamba wewe ni timu kubwa na udharau timu zingine za hapa Marekani?
Selo ambayo tunacheza na game. Ukifunga si rekodi nasema na kifunga wewe na kufunga wewe ni rekodi.
Mm.
Ndio maana nasema hapa Ohio sina mpinzani.
Mm.
Timu zote ni watoto kwa sababu hakuna timu ambayo inadai Afro. Unasema sio mechi, nasema goli haipo hapa Ohio.
Mm. Go. Mm.
Nishakutajia twende Tennessee, twende Kentucky, twende Indiana, haipo. Kwa hiyo kwa wangu mimi tayari hapa kote nishajenga heshima.
Mm. Mm.
Na ndio maana wanaita sasa ni watoto. Kama wanapenda kupandisha timu, lazima kwanza focus.
Mm. Okay.
Wanaweza kuwa na watoto wengi. Mimi hapo nilikuwa wachezaji kama 70 na vitu hivi.
Mm.
Walikuwa wengi.
Wakakukimbia kutokana na ubaguzi wako.
Sio kukimbia, sio kukimbia. Sio kukimbia tu ubaguzi wangu. Kile ambacho kiwakimbiza mimi niliwaambia masharti yangu mimi. Mimi nitafocus na mchezaji kwanza.
Ina maana timu ya Afro United ina masharti.
Ina masharti.
Oh, yaani tuseme sheria na sheria zake.
Afuna masharti. Sheria za timu pale zipo pale.
Okay.
Unaona? Sasa wewe kwa mchezaji
Wa revolution wakashindwa na sheria wakakimbia.
wengi walikimbia nini? Zile sheria za Afro. Unajikuta wewe una timu una wachezaji, unapanga mimi leo fulani anacheza wiki ambayo imepita.
Mm. Mm. Mm.
Leo kwa ni mwanzishi fulani.
Okay.
Na baba leo tukutane kwenye lokali.
Mm.
Unapiga chati simu.
Wao wanalala manyumbani zao. Mm.
Unapiga chati simu. Kocha ma hivi na hivi, mimi sitakuwa kwenye game.
Mm. Watoto wa mama revolution.
Sasa unajikuta wewe ile sababu ya kumpenda yule mchezaji mechi mbili, mechi tatu unakimbia. Kuna wengine hata mchezaji hata huyu ambaye ametushika kamera hapa mtangazaji wetu tunaenda Baba T, tunaenda Buffalo kule na mwingine mchezaji ingia anasema kocha asikia aibu.
Baba T. Mm.
Sasa hao hivi ni wachezaji wao focus nao.
Ina maana Baba T aliwahi kuwa mchezaji?
Alikuwa golikipa wa hii timu ambayo tunakwambia hapa ilikuwa inaitwa Jimmy Ngoi. Mimi nilikuwa timu mimi nikavuta chini ya Jimmy Ngoi nikaweka Afro United. Unaona? Sasa unapeleka wachezaji wengine wanasikia aibu, hamasa ya watu.
Mm. Mm.
Atacheza mechi hamasa ya watu. Sasa huyu mchezaji ambaye una focus naye au mchezaji kwa timu na list mechi ya pili.
Mm. Mm. Mm.
Anasema huyu jamaa anabaguzi.
Mm.
Wewe tayari ushaniangusha mbele ya watu, aseme mimi nasikia aibu. Na kutegemea mchezee mpira, utasema mimi nasikia aibu.
Mm. Mm.
Afu ndio tegemea ile game mimi nikuingize. Hapana, mimi sikuwa hivyo.
Mm.
Nikupatie list, nifanyie ambayo napenda.
Mm. Mm.
Yaani wewe ukienda tofauti ya kwangu, mechi ya pili nakula bench.
Mm. Mm.
Nakupatia tena mwangaza mechi ya tatu. Ukicheza tofauti na vile nakula bench. Lazima kwa ujiongeze mwenyewe, nimekosea wapi?
Mm.
Lazima nifike kiwango cha yule ambaye anapenda.
Okay.
Na ndio unakuta Atletico Madrid mulimwengu, na kupatia mfano mulimwengu, sio tu mulimwengu, ni timu ambayo
Mm. Mhm. Mm. Wafundishe mambo ya mpira hawajui. Mm.
inatoa wa namba 9 wakubwa mulimwengu.
Okay. Mm.
Atletico Madrid ni timu ambayo inaundana namba 9 wakubwa mulimwengu. Sasa unajikuta wewe kocha wa focus kwa fanya hiki.
Mm. Mm.
Haupendi vile kocha anapenda. Anataka mimi nitembee kwenye mgongo wako. Hakuna hata kina Messi. Messi iko chini ya Mascherano. Na Mascherano historia yake ya mpira alifunga goli moja tu kwa Barcelona, penalty tena kupewa kupasi hivi yeye na Getafe akafunga.
Mhm. Mm. Mm.
Na hivi iko chini ya nani? Ya Mascherano. Lakini Mascherano akisema Messi leo tutafanya hiki, sio Messi tu, timu nzima tutafanya hiki.
Okay.
Lazima Messi afanye nini? Atie.
Labda hii mambo ya mpira haya uliyasomea au tu ni ujuaji ujuaji tu?
Si mpira tulisomea kipindi ambacho Right to Play iliingia kambini, iliingia makambini wakati mimi nilikuwa kambini Lugufu.
Mm. Mm.
Right to Play wakati iliingia sisi nilijiandikisha kule kwa masomo wakati ya kwa hiyo tulianza kusoma mpira volleyball.
Na wewe ulijiandikisha kwenye kutokana na kupenda mpira.
Wakasema wale ambao wanapenda volley waende hapo, nikasema hapana, ninapenda football.
Mm. Okay.
Tuanza kufundishiwa 1 2 3.
Mm. Mm.
Nikapenda mpira. Ome kwanza nikose kwenda kwa masomo, niende angalia mpira. Alafu vile ambavyo naangalia mpira vile nikashiba na mpira, alafu nikapenda sasa mpira kufanya nini na mimi nikanipenda mpaka niko hivi.
Mm. Evan, sasa bwana, hii ni Mr. Money TV, napiga story na kiongozi ama aliyekuwa kocha Wa Afro United. Anasema kwamba alisomea mambo ya mpira. Sasa je, nyinyi watu wa Revolution mtaweza kweli? Kwa sababu inasadikika eti kwamba nyinyi hamjasomea mpira, hamuna viongozi wazuri, hamuna kocha machachari ambao wana uzoefu wa mambo ya mpira. Sasa je, mtaweza kweli? Hii ni Afro United ambayo itaenda kuchuana na Revolution na tupo na kiongozi wake ambaye anajidai. Eh bwana, tukutane siku hiyo ya mechi, panapo majaliwa tutakutana tena. Ni mimi mtangazaji wako Big Rouge Frapper Ambiaser, panapo majaliwa tutakutana tena.
Asante mtangazaji.
Please subscribe to my YouTube channel.